Watu wanauliza, wasanii wamekaa kimya, wasanii ni kama vile hawapo, wasanii wanaulizwa vipi jamani, mwaka unaisha huu, hakuna show yoyote ambayo inatangazwa Kidimbwi, hakuna show yoyote ambayo inatangazwa mkoa wa Dar es Salaam, hakuna show yoyote ambayo inatangazwa mikoani. Why? Anasema msipokuwa serious nyie, kodi za nyumba zitawashinda, shauri zenu. Wasanii vipi jamani, mwaka unaisha huu, hakuna show yoyote ambayo mnatangaza vipi? Wanasema eti mwaka unaisha jamani, hakuna show yoyote vipi? Wasanii vipi? Tangazeni show za Christmas jamani, watu watakuja, watu tutakuja na chujio. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema wasanii wote wamesafiri nje ya nchi isipokuwa comedians tu. Yeye anasema na wanakaa kwenye mahorofa kwa kutegemea hela zetu, washenzi hao. Huyu anasema oya, mwambie Zuchu kuna genge la mboga majani aje auze huku. Huyu anasema da, ila we jamaa umenichekesha sana isee. Huyu anasema Baba Levo aliona mbali mapema akajikataa. Baba Levo aliona mbali yeye mapema akajikataa. Mwingine anasema mwenyekiti huyu anasema kwamba nina uhakika wanajutia, but I can't prove it. Huyu anasema kwamba usiwaponze vibwengo wa watu, waache waendelee kuuza mikondo yao. Anasema maana ndo kazi wanayoiweza. Huyu akaja akasema kwamba hatuna wasanii bongo kwanza sie. Huyu anasema mpaka waseme, bado hawajasema. Harmonize yeye akasha pata bajaji yake ya mkataba. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba Mungu azidi kutulinda, azidi kutu guide, protect kutoka kwa enemies na atupe nguvu ya kuendelea kupambana. Amen. Huyu akaja akasema kwamba wanashindana tu kusafiri kwa sasa. Wanashindana tu kusafiri kwa sasa ndo kitu ambacho wamebakisha. Eti kwamba bwana sasa hivi wasanii wanashindana tu kusafiri. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema wasanii kwa sasa wamelala, wasanii kwa sasa wamelala, wanaota wanafanya show kwenye arena na wamejaza, kumbe neti zao zimejaa mbu. Eti wasanii kwa sasa wamelala, wanaota wanafanya show kwenye maarena huko na wamejaza, lakini kumbe neti zao ndo zimejaa mbu. Ila watu hawa wasanii jamani wanateseka sana mwaka huu. Huyu anasema ulale sasa jamani, mimi nilikuwa naisubiri hii post nilale. Da guys, inachoka muhenga wenu jamani, watu hamlali. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema naombeni tulale jamani, asivi ni saa 3 eti. Haya bwana, huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema wasanii wameanza kupata show sasa. Nimeona juzi kuna mmoja akiperform kwenye sherehe ya star wa TikToker. Eti wasanii wameanza kupata show. Nimeona juzi mmoja akiperform kwenye sherehe ya star wa TikTok. Huyu akaja akasema kwamba nao nikiona mtu anasikiliza wimbo wa msanii wa kibongo naona kama hajitambui. Huyu anasema tumeelewana, tunasikiliza tulizonazo za zamani na hakuna kuingia YouTube au vipi tena ndugu yangu? Huyu anasema nikiwa kama muhaini mkuu nimeshafuta huo uchafu kwenye flash yangu, nimebakiza za Davido, Chris Brown, Drake na wengine wengi, siwezi kusikiliza uchafu wa bongo. Huyu anasema walikuwa wameturoga, sasa hivi hakuna mtu ambaye ana muda nao na ushabiki wa mpira umeenda unapungua, sio kama zamani. Kwa sasa kila unapopita ni siasa tu. Huyu anasema kuwa nimeshafanya maarifa ya chuo, kwamba nimeshafanya maarifa ya chuo ila nahitaji msanii aje perform mbele yangu by the way, hii ni mahafali ya chuo, ila nahitaji msanii ni kwamba nimeshafanya mahafali ya chuo, ila nahitaji msanii aje perform mbele yangu kunipongeza, nitampa hata ya maji. Huyu anasema kwamba nataka msanii anitungie wimbo wa kumaliza chuo. Nafasi ni chache, waambieni wawahi. Huyu anasema wasanii hali ni mbaya sana lo, wengine wanapiga show za virabuni.
Huyu anasema we jamaa watakujaga kuroge. Huyu anasema usikute alienda hata kwa 200,000, anasema kupiga hiyo show ya huyo TikToker ili apate hela ya maziwa ya mtoto, msilaumu jamani. Mwingine akasema kwamba anasema kwamba mtajimaliza kwamba sijui ana maana gani huyo. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba watu wana hasira jamani. Huyu anasema halafu anasemaje huyo? Huyu anasema kwamba sasa sijui itakuwaje jamani. Na bado kwenye kibao kata. Huyu akaja akasema kwamba waambie nina birthday yangu, nina birthday ya mwanangu aje Zuchu na Diamond Platnumz, wampitie na Marioo nitawapa 30,000. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba alafu chenji yote akampa mwanamke na mama yake wakimbie Dubai. By the way, hapa pia wanamzungumzia Marioo kwamba ndo alienda kuperform kwenye show ya star wa TikToker. Kwenye ile ndoa ilikuwa ni ndoa ya nani yule? Jamaa nani yule? Sahau bwana, jamaa fulani hivi wa TikTok of course. Huyu akaja akasema na bleach yake kama zombie. Hapo anamzungumzia Marioo. Kwa hivyo kwenda kuperform kwenye ile sherehe alijishusha, sio? By the way, wale ni aga kama washikaji zake hivi. Kwa hivyo mimi sikuona kama kuna shida. Ndio maana watu wanasema hapa eti na baada ya pale pesa ambayo alipata kwenye hiyo show akampatia mwanamke wake na mama yake wakimbilie Dubai. Huyu anasema huwezi amini, jana Barnaba amepiga show Masauti Lounge. Masauti Lodge Tabata. Anasema hakuna hata mtu kaingia, kwamba hakuna hata mtu kaingia. We jamaa acha kuharibia wasanii wanateseka sana. By the way ni Masauti Lounge sio Lodge. Huyu anasema Barnaba ana perform Masauti Lounge Tabata, huwezi amini hakuna hata aliyeingia isee.